Iko poa sana.
Umemtoa wapi rafiki yako?
Huyu bana ni rafiki yangu sana na ni ndugu yangu.
Mbona unatetemeka? Ongea.
Sitaki kusema mengi, lakini tumesema kwenye klabu bingwa barani Afrika kuna vita ya rangi. Kuna nyekundu kwa nyekundu, kuna njano kwa njano. Mimi nimefurahi kupangiwa na nyekundu kwa nyekundu, maana ndio rangi yangu ninayoitumia katika nchi hii. Lakini hii nyekundu nitapambana nayo kidogo, at least nimeshakutana nayo mara nyingi. Lakini hii njano ndugu yangu sijui.
Wananchi wanasema wanaopiga mwingi hata huyo Mamelodi akija hapa anakaa.
Kwa Mamelodi ndugu yangu, tuache unafiki. Hata ingekuwa nimepangwa naye mimi, ningekuwa nina hofu. Mamelodi ni timu ambayo ikianza na spidi 80 ndio hiyo hiyo mpaka inamaliza. Ndio hiyo hiyo inamaliza. Haishuki. Imeanza na 80, basi kama itakuja kumaliza itamaliza na 90. Na spidi 90.
Nafasi ya Simba sasa kwenye michuano hii, Al Ahly mmekutana nao mara nyingi, nafasi yake kumtoa sasa, kwa sababu mara nyingi amewatoa.
Huu tunamng'ang'ania mpaka tumshushe bukta, tumwache na boxer. Kwa trip hii hatutaki kufanya masiara kabisa. Tutamng'ang'ania kweli kweli, maana tumeshamzoea sasa hivi. Waarabu tumeshawazoea.
CEO wenu Imani Kajula anasema kwamba mnaheshimiana sana na Al Ahly. Kauli kama hii unaichukuliaje?
Ni yeye amesema, lakini kwa sisi mashabiki, mimi niwaambie wachezaji wangu, kile mnacholishwa kwenye uwanja wa mazoezi mje mkideliver uwanjani. Sisi mshahara wetu ni ushindi. Nyinyi wachezaji mshahara wenu kile inapofika tarehe 30 au tarehe 28 akaunti zenu zinasoma. Kwa sisi mashabiki mshahara wetu ni ushindi tu, ndicho tunachokienjoy kutoka kwenu wachezaji.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, mambo shwari.
Fresh, vipi hali? Naitwa Kefa Chengula from Market Afra, ni bingwa wa NBC Premier League. Nimekuja leo. Leo watani zangu wanazungumza tu kimataifa, lakini mchezo wa leo hawataki kabisa kuuzungumzia. Why?
Mchezo wa leo unazungumziaje sasa?
Mchezo wa leo nataka niwaambie, mpaka hapa tulipofikia, maji wanasema hivi, ngano na magugu vimeanza kujitenga. Nataka niwaambie, mchaka mchaka chinja, Yanga ni bingwa ma 30, wanakamilisha ratiba.
Wameshinda lakini na wamepiga mwingi.
Wameshinda, wanakamilisha ratiba. Wanakamilisha nini? Ratiba. Lakini bingwa wa nchi hii wao, sisi tunajua hivyo na wao pia wapinzani wetu wanajua hivyo. Yanga ni bingwa. Brother, mpira ni mchezo wa hadharani. Leo hawa Singida Big Stars wamepata 3-1, lakini sisi 5-5 hapa imekuwa ni kawaida yetu. Na saizi wamekuja hapa, nitakuja kuwasupport. Yanga ni bingwa, ila mimi nitakuja kuwasupport kwa sababu nasema hivi, nitakuja kuwasupport washike nafasi ya pili.
Lakini point si tatu tu.
Azam nimeshamweka nafasi ya tatu, Simba nafasi ya pili, bingwa anaeleweka. Kwa nataka nikwambie ni mchaka mchaka.
Bingwa Simba huyo.
Nataka nikwambie hivi, Simba akichukua ubingwa msimu huu ni chape viboko 100 na makofi mawili. Unakuwa na timu kama Yanga. Unakuwa na timu kama Yanga. Nisikilize, mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira ni statistiki. Mpira ni statistiki. Mimi mpira ni statistiki. Mimi ndio mzee wa fakti. Mpira ni mchezo wa hadharani. Kwa performance ya Yanga wanakataa hapa. Mioyoni mwao wanakiri kwamba performance ya Yanga ipo juu. Tumeshawazidi pointi 7. Pointi 7, nani wa kutufunga sisi hizo pointi 7? Atakaye tufunga ni nani? Walikuwa wanasema EF. Sasa hizi wamehamisha mjadala. Hakuna habari ya Pacome wala Chama.
Sasa wanakuambiaje? Wanakuambia kwamba hizo point 7 watakufunga wenyewe na Azam pia anakukazia kesho kutwa tarehe 17.
Ndio.
Unaambiwa Jumapili.
Mbona unacheka? Nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Azam nikimtandika hapa tarehe ngapi? Alhamisi nikimtandika Lupaso, Nikimtandika Lupaso popote pale. Wao wanahama mara huku mara huku, leo wako hapa. Nikimtandika Lupaso moja kwa moja kaka, nitakutafuta, nitatangaza ubingwa rasmi. Kwa sababu nani atakaye? Huyu unayemsema nimemkanda goli 5. Simba nimempiga goli 5.
Zamani.
Raundi ya pili atapona huyu. Zamani mwaka gani? 78.